Fresh kabisa.
Kinyonge.
Hamna, sio kinyonge wala nini.
Mmeshindwa nini leo?
Mimi Yanga, lakini mdogo wangu ndo anacheza KMC.
Ah.
Yeah.
Wewe hapo una furaha umenuna?
Kawaida tu kwa sababu mdogo wangu kakosa, si Yanga tumepata, sio mbaya.
Mdogo wako nani?
Sadala.
Ah.
Mimi kakake.
Da. Ulitamani nini yani? Kama wakati unakuja kwenye mchezo ulitamani nini?
Mimi nikuja kwa matokeo yoyote kama, lakini nilikuwa nikitaka Yanga ashinde, lakini kama Yanga hata wangetoka sare sio mbaya, kwa sababu huku upande timu yangu naipenda, huku upande mdogo wangu anapata riziki.
Ni kama kuna muda ulikuwa na wakati mgumu hivi.
Kawaida lazima upate wakati mgumu, sababu unajua kwa Yanga timu yangu na naipenda kweli, lakini vile vile tulichopata tunashukuru Mungu Yanga, kwa sababu mechi ilikuwa ngumu, ratiba imetubana sana, kwa sababu ukiangalia tarehe 29 tunacheza tena. Sisi kama Yanga tunacheza tena tarehe 29. Kwa hiyo ratiba imetubana sana.
Kwa kuna muda unaona mdogo wako potelea mbali, bora timu yako ipate matokeo.
Kwa sababu si Yanga malengo yetu kwanza, lango la kwanza lilikuwa lengo la kwanza kuendelea na unbeaten na kukimbizana na mpinzani, kwa sababu tunajua Simba mechi inayokuja anacheza na Azam, lazima itakuwa mechi ngumu. Kwa hiyo kama unajua ukishapata mwenzako akiwa hajapata, wewe unashukuru umepata, unamwombea mwenzako mabaya. Kwa hiyo tunashukuru mpaka sasa hivi tuna unbeaten 44, tunamkaribia Arsenal the Gunners, na ikijalia inshallah Mwenyezi Mungu tutakuwa on top, kwa sababu hatuko mbali sana, kwa sababu unbeaten mtu anaongoza ni AC Milan ambao ana 58.
Sawa.
Sasa 48,
Kwa matokeo haya ukikutana na mdogo wako Sadala, unamwambia pole ama unamcheka?
mimi nitamwambia pole tu, kwa sababu si mdogo wangu, na yeye mwenyewe anajua kabisa, anajua kama mimi kakake Yanga na anajua kabisa. Na hapa yenyewe alipotoka hapa namsubiri kwenye basi lake, nitaongea naye, nitampa pole mdogo wangu, lakini nitamwambia endelea kupambana, kwa sababu mpira popote wewe unatafuta riziki. Wewe endelea kupambana na timu yako, hapo mlipo sipo pabaya. Endeleeni mwakani ikiwezekana, na nyinyi kwa sababu mko nafasi ya 4, ikiwezekana mwakani na nyinyi muende kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna uhakika tuna nafasi 4. Wanaweza kawa KMC kwa sababu washaenda mara moja, hata mwakani ikiwa mara ya pili sio mbaya.
Asante.
Asante sana.